3, 2, 1.
Wamependana maharusi, wamependana, wamependana maharusi, wamependana, wameshibana moyoni wakawekana, na wameoana leo hii bibi na bwana, mashallah.
Wamependana maharusi, wamependana, wamependana maharusi, wamependana, wameshibana moyoni wakawekana, na wameoana leo hii bibi na bwana, mashallah.
Wamependana, Amependeza, Wanameremeta, maharusi wanameremeta, waepushie na shari, wazidi kupendana, mashallah.
Mashallah. Wamependana maharusi, wamependana, wamependana maharusi, wamependana, wameshibana moyoni wakawekana, na wameoana leo hii bibi na bwana, mashallah.
Wamependana,
أجمل فرحة هي يوم فرحكوا، ده شيء أكيد، ذكريات الليلة دي.
لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. إن الله تعالى أحل النكاح وندب إليه وحرم السفاح ووعد بالعذاب الأليم عليه، فقال تعالى في تحريمه والنهي عنه: ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. وقال أيضا، وقال في الأمر بتقواه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. النكاح سنة الأنبياء وشعار الأولياء. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: النكاح من سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني. وقال صلى الله عليه وسلم: تزوجوا الودود الولود فإني مكاثر بكم الأمم يوم القيامة. أوصيكم ونفسي بتقوى الله. أقول هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولوالدينا ولجميع المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. قولوا جميعا: نستغفر الله، نستغفر الله، نستغفر الله، نستغفر الله، نستغفر الله، نستغفر الله، نستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. نستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. نستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. آمنا بالله وبما جاء عن الله على مراد الله، آمنا برسول الله وبما جاء عن رسول الله على مراد رسول الله، آمنا بشريعته وصدقنا بشريعته وتبرأنا من كل دين يخالف دين الإسلام. نعوذ بالله من المنكرات، نعوذ بالله من ترك الصلاة، نعوذ بالله من جميع ما يكرهه الله.
Kwa niaba ya aliyeniwakilisha nikuozeshe Tausi binti Nurdin Rashid kwa mahari mliyokubaliana kwa mujibu na utaratibu wa dini tukufu ya Uislamu. Je, umekubali?
Naam. Nimekubali.
Muoa
Nimekubali kumuoa Tausi binti Nurdin Rashid
binti Nurdin Rashid kwa mahari mliyokubaliana kwa mujibu na utaratibu wa dini tukufu ya Uislamu.
kwa mahari tuliyokubaliana kwa mujibu na utaratibu wa dini tukufu.
Abdurazaki Juma Masudi,
Labbaik.
nimekuozesha kwa niaba ya aliyeniwakilisha nikuozeshe Bi Tausi Nurdini Rashid kwa mahari mliyokubaliana kwa mujibu na utaratibu wa dini tukufu ya Uislamu.
Naam, nimekubali na nimemuoa Tausi Nurdin
Nimekubali, nimemuoa Tausi Nurdin Rashid kwa idhini ya walii wake, na wewe uliyewakilishwa
kwa idhini ya walii wake na wewe uliyewakilishwa
kwa mujibu na utaratibu wa dini tukufu ya Uislamu.
kwa mujibu na utaratibu wa dini yetu tukufu ya Uislamu.
Abdurazaki Juma Masudi,
Labbaik.
nimesha kuozesha kwa niaba ya aliyeniwakilisha nikuozeshe Bi Tausi Nurdini Rashidi kwa mahari mliyokubaliana kwa mujibu na utaratibu wa dini tukufu ya Uislamu. Uishi naye kwa wema, umwamrishe mema na umkataze aliyokuwa mabaya kama Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyoagiza. Pia utekeleze haki zote za msingi kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyotufundisha. Katika naam, nimekubali na nimeshamuoa
Naam, nimekubali na nimeshamuoa
Tausi binti Nurdin Rashid kwa idhini ya wali wake, na wewe ni mwakilishi wake.
Tausi binti Nurdin Rashid kwa idhini ya walii wake na wewe ni mwakilishi wake.
Nitaishi naye kwa wema, nitamwamrisha mema na nitamkataza mabaya kama Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyoagiza.
Nitaishi naye kwa wema, nitamwamrisha mema na nitamkataza mabaya kama Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotuagiza.
Pia nitatekeleza haki zote za msingi
Pia nitatekeleza haki zote za msingi
kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyotufundisha.
kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotufundisha.
Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie inshallah.
Mwenyezi Mungu anisaidie inshallah.
Nimesha kuozesha tena na nimeshamuoa.
Naam, nimeshamuoa.
Aya, Al-Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Inshallah, kama jambo limeshapita hapa, kulikuwa kuna haja ya kutoa mawaidha japo hadithi mbili tatu, lakini kutokana na hali ya muda basi kidogo, alafu tunapokwenda nyumbani alafu kwa jambo kesho linaendelea, basi inshallah tutafanya, lakini kikubwa kwamba ndugu yetu tayari kushaingia katika sunna ambayo sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na amewahimiza sana, ametuambia kwamba yeye kundi la vijana, yeye mashara shabab, yeye ni kundi la vijana, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, yeyote miongoni mwenu mwenye kumiliki neno ba'ata basi anatakiwa ameshaielewa. Kwa hiyo ndugu yetu ameshaingia katika jambo hili, anachotakiwa kufahamu kwamba kama alivyokubali kiapo hiki au kabuli hii ya kusema kwamba nitaishi naye kwa wema, nitamwamrisha mema, hii iweze kuwa ni sababu ya kuweza kufungukiwa majambo mbalimbali ya kiriziki, kama ni kazi, kama ni biashara, Allah aweze kufanya sahali kwa kupitia ndoa hii. Wote tutafanya alam nashraha, tutamswalia Bwana Mtume wote. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri fargha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka ma'al usri yusra fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul قيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسي السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل عليه وسلم. الفاتحة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Sasa naona bahati mbaya imamu kaomba udhu kidogo na mambo, tungeomba ututafutie mtu ambaye mwenyeji hapa tufanye dua ya mwisho.
ربنا الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد من اتصلت العيون بالنظر وتم الأرضون بالمطر انتمل ولبى خلق نحر وطاف بالبيت العتيق وقبل الحجر. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وعذاب الدين وعذاب القبر النظر إلى وجهك الكريم. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اصرف عنا سوء بما شئت وكيف شئت إنك على ما تشاء قدير. يا نعم المولى ويا نعم النصير. غفرانك ربنا وإليك المصير. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.
Mpe mikono bwana harusi.
Sherehe tunashangilia, harusi imekuwa. Sherehe tunashangilia, leo harusi imekuwa. Wametimiza sheria, nasi twaombea dua. Wametimiza sheria, nasi twaombea dua. Hongera tunawaambia.
Rabbi jaalie nuri.
Una.
Ngoja. Mudi piga picha.
Nipige pande.
Huyu huyu.
Bwana mfanya visa.
Huyo kidogo.
Zest is on this beat, ladies and gentlemen.
Macho yalikuona, moyo ukakuchagua, mdomo ukasema nakupenda. Mwambie umepona, alokutesa moyo kusumbua, maumivu yamekwenda. We ni zawadi ilopewa, macho nipepese wapi, mikipofu kwako sioni. Penzi limetaradadi napepewa, harufu ya marashi nkitachitachi shingoni. Uvae baibui kanga, viatu vya kuchuchumia kangaru, kisima tuitanga, we ubanifukizia pambe tu, ukizungushia shanga, inashuka inapanda chini juu, nishatafuna karanga, asa chumba ndo kiwanda watoto tu. Yeah. Number one, you're my number one, number one, you're my only one, number one, you're my number one, number one, you're my only one.
Najua waendelea kusoma, ila unanisumbua mama,
Safi kabisa kwa kazi nzuri. Leo ni tarehe 28 mwezi wa 11 2020, wajanja wanaita 2020. Tukiwa katika viwanja vya Miongoni Social Hall. Leo ni siku ya walimatul harusi ya ndugu zetu. Bwana harusi wetu hapa leo tuna maharusi wawili wawili, yani double to double. Bwana harusi wetu wa kwanza anaitwa Abdurazaki Masud na bibi harusi ambaye ni mke au Mrs. Abdurazaki Rasul Masud anaitwa Tausi Nurdin. Wazazi upande wa bwana harusi wetu namba 2 anaitwa Ismail Khalfan Majuta na bibi harusi wetu namba 2 anaitwa Tatu Mbaraka Mbonde. Siko peke yangu mimi MC wa shughuli ya leo naitwa Omi Junior, ukipenda nite babu mzee Omari. Leo nipo kwa ajili ya wajukuu zangu tukisongesha gurudumu hili. Siko peke yangu, nipo na kampuni ya Mr. India Video Production. Nyuma ya kamera yuko baba yao Abdu Bonge, huyu ndo mkali wao wa video, nafikiri wenyewe wanamjua. Pia niko na DJ wangu DJ Wile ambaye mziki wake unaitwa Roger Digital Sound, unapatikana hapa hapa maeneo ya Cape Town. Hivyo moja kwa moja bila kupoteza muda tunaanza kwa staili hii, tunawaingiza wazazi wa kwa mume pande zote mbili ambazo ni bwana harusi wawili, wazazi wa kwa mume, yani wazazi wa bwana Abdurazak na wazazi wa Ismail. Popote pale mlipo, DJ Wile, naomba uniingizie wazazi wa bwana harusi. Karibuni. Mashallah. Mashallah. Karibuni wazazi wa bwana harusi. Hao ni wazazi wa bwana harusi Ismail na bwana harusi Abdurazaki. Karibuni sana katika ukumbi wetu. Kina mama, zungukeni mara moja hapa. Ndani ya ukumbi wetu wa Miongoni, tukiwaambia karibuni, karibuni, kila mtu achukue nafasi yake bila kupoteza muda. Nawaingiza wazazi au wawakilishi wa wazazi upande wa bibi harusi ambao ni bibi harusi Tatu Mbaraka Mbonde, wapo tayari kwa ajili ya kuingia. DJ Wile, upo sawa babangu? Wile wamechagua nyimbo yao.
Mchukue eneo lenu husika. Karibuni sana, karibuni sana katika sherehe yetu ya walimatul harusi.
Tayari nimetuma.
Karibuni sana, karibuni sana ndugu wageni waalikwa, wazazi wa pande zote mbili. Bila kupoteza muda, ningewaomba msimame, maana sasa hivi ni muda ambao tunawaingiza maharusi wetu. Kwa hivyo pindi wanapoingia, ningependa msimame na tahadhari. Wale wanaotumia simu za kupangusa, tungeomba kidogo, sehemu uliosimama ndio sehemu ambayo utakosimama ulikodi. Hilo jambo hatulitarajii. Hivyo pindi wanapoingia, wataingia kwa taratibu maalum. Tunamleta kwenu ni bwana harusi namba 1 na bwana harusi namba 2. Hawa ndio ambao watakaoingia, kisha watawakaribisha wake zao, kwa sababu hii ni sherehe yao ya walimatul harusi. Bwana harusi wetu Abdurazak Masud na bwana harusi wetu namba 2 Ismail Khalfan Bonde, nafikiri wako tayari. Hivyo wazazi, tungependa msimame tusikie vigelegele, shangwe, tukiwakaribisha katika ukumbi wetu huu. DJ Wile, niingizie maharusi wangu hao mabwana harusi wawili. Karibuni sana katika ukumbi wetu, karibuni. Karibuni sana vijana wetu wapendwa. Mashallah, mashallah, vigelegele wazazi. Mashallah, mashallah, mashallah. Asante sana DJ. Jamani, ndio kwanza mmeingia kuletea vijana wangu, mashallah, wamependeza. Jamani, sijasikia vigelegele jamani. Bado sijasikia vigelegele. Wamependeza, hawajapendeza? Mashallah, tabarakallah ahsanal khaliqin, mashallah. Jamani, hawa ndio maharusi wetu ambao bwana harusi namba 1 anaitwa Abdurazaki Masudi, bwana harusi namba 2 anaitwa Ismail Khalfan Moka Majuta. Ismail Khalfan Majuta, mashallah, amependeza sana. Karibuni sana katika ukumbi wetu wa Miogoni Social Hall. Sasa tunawaingiza maharusi wetu wa kike. Bwana harusi ambao mlotangulia, tungependa mwapokee wake zenu. Nitambulisha kwa sababu kashaingia viwanja vyangu ili mpate kumjua. Bwana harusi namba 1 anaitwa Abdurazaki Masudi, naomba uinue mkono wako juu wakuone wazazi. Mashallah. Namba 2 si mwingine ni mdogo wake kipenzi kabisa, anaitwa Ismail Khalfan Majuta. Wapungie wazazi mikono na wageni waalikwa. Mashallah, safi kabisa. Bila kupoteza muda, sasa tunawaingiza ubavu wao. Maana unaona muda wote kuna bodyguard kule kaka. Wala unaona huyu jamaa anashika kuwaleta wake zetu. Kuna bodyguard kule nimemweka, usihofu. Ulinzi upo wa kutosha, maana tumejiandaa toka mwanzo mpaka mwisho. DJ wangu, bila kupoteza muda, wazazi, ningependa msimame, vigelegele vizidi mara mbili, maana tumeongezewa double to double. Yani ni double to double, familia imeongezeka. Hivyo mtawashangilia hawa maharusi wetu wawili wa kike wakiingia. Bibi harusi wetu namba 1 anaitwa Tatu Nurdin na bibi harusi wetu namba 2 anaitwa bibi harusi wetu namba 1 anaitwa Tausi Nurdin na bibi harusi wetu namba 2 anaitwa Tatu Mbaraka Mbonde. Bila kupoteza muda, DJ wangu, naomba uniingizie maharusi wangu. Maharusi, karibuni katika stage, karibuni sana.
Wamependeza kweli kweli. Huyu hamjui yule na yule hamjui yule. Mashallah, mashallah. Lakini huenda wengine wakawa wanawajua. Jamani, karibuni sana maharusi wetu wapendwa, bibi harusi zetu wawili, Bi Tausi Nurdin na Bi Tatu Mbaraka Mbonde. Mashallah, mmependeza. Allah wazidishie nuru, mzidi kung'aa, mzidi kupendeza, moyo wenu iwe na furaha kwa baraka za Allah subhanahu wa ta'ala. DJ wangu, naomba unirudishie ile nyimbo ambayo aliingilia bibi harusi. Kila mmoja hapo bibi harusi ataenda kwa mumewe taratibu, na mume akimpokea mkewe. Maana mimi mwenyewe nimeshachanganya hapo, sijui huyu ndo wa nani na huyu ndo wa nani. Na bwana harusi, piga hatua kumtafuta mwenzio. Mashaallah, mashaallah, yallah, mpokee mwenzio, mkumbatie mwenzio kabla hujampa nafasi, mkumbatie tujue ndo mwenyewe. Vigelegele wazazi. Mashaallah, tabarakallah, wallahi nasikia raha. Ya Allah, ya Allah, mashaallah, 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 mashaallah. Kuweza kuwatambulisha mwanzoni, bwana harusi wetu namba moja anaitwa Abdurazaki Masudi na mkewe anaitwa Tausi Nurdini. Ismail Halfan Majuta na mkewe anaitwa Tatu Mbaraka Mbonde. Nafikiri waishawasili katika ukumbi wetu huu. Kabla ya yote, kabla hawajaenda kukaa maharusi wetu, ningeomba makameramani sasa, muda wenu nimewaachia sana, mpate kupata hizo picha zenu. Nimewapa dakika 0 na mmeshamaliza. Hivyo ningependa kumleta mfunguzi wa shughuli yetu. Hii ni shughuli ya Kiislamu, lazima tuanze na ufunguzi wa dua ili Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kutujalia na kutuwezesha tuweze kufanikisha sherehe yetu ikiwa mwanzo mpaka mwisho katika hali ya furaha na faraja. Kabla sijamwita mfunguzi, tunataka tumlete, maana furaha inazidi, mitambo inazidi kutetemeka kwa furaha. DJ wangu kapendeza, wallahi raha kweli. Sisi sauti zenu Wamanyema mpo? Wamanyema raha sio raha. Kule watu wamefurahi mashallah. Mashallah. Maana leo mmepigiwa dabo tu dabo. Sio ule mmoja mmoja, dabo tu dabo. Sherehe adhimu, sherehe yetu ya walimatul harusi. Hivyo namleta kwenu mfunguzi wa sherehe hii kwa ajili ya ufunguzi wa dua, Sheikh Mohamed Mkumba, popote ulipo. DJ, naomba niletee shekhe kwa ajili ya ufunguzi. Karibu Sheikh.
Waende wakaishi maisha mema ya kumpendeza Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu tunakuomba tabaraka wa taala, wajalie hawa maharusi wetu wa leo waende wakapate vizazi vyema vyenye kumpendeza Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunakuomba utupe mema ya dunia, utupe mema ya akhera na utukinge na adhabu ya moto. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana la tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana la tuhammilna ma la taqata lana bih. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin.
Naam, asante sana DJ. Asante sana DJ wangu kwa kazi nzuri ya kumwondoa, na pia tunakushukuru sana Sheikh Mohamed. Allah akuzidishie kheri na baraka kwa dua njema uliokuja kutuombea kwa sote. Mwenyezi Mungu azidishe kheri yake. Amin, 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 amin. Bila kupoteza muda, Naona time yetu tuliotaka kuanza sherehe yetu haikuwa, wana kila jambo Allah ndo anapanga, ila hatujachelewa sana. Hivyo sasa hivi ni wakati wa kutambuana. Tunataka tutambulishane, huyu ni nani na yule ni nani, ili usije ukamkanyaga mwenzio, kumbe umemkanyaga mama mkwe. Hivyo inabidi tutambuane ili tuweze kuendelea na sherehe, ili uweze kujua huyu kumbe mama, mama shikamoo. Hilo ndo linapendeza, kwa sababu ndo tunafunzwa katika mafunzo ya Kiislamu. Bila kupoteza muda, utambulisho utaletwa kwenu na maharusi wetu hawa mnaowaona hapa mbele yetu, ndio watakaoweza kututambulishia wazazi walioko hapa. Nafikiri tunajua kabisa maharusi wetu wako double to double. Double to double, raha sana Allah. Nafikiri nitaanza na kaka mkubwa, harusi mkubwa, Bwana Abdurazak Masudi aweze kututambulishia huyu ni nani na yule ni nani, ili tuweze kwenda kwenye taratibu maalum. Naam, karibu.
Awali ya yote naomba kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya na uhai na hatimaye tumeweza kufika na kukusanyika mahala hapa. Naomba pia kutumia fursa hii basi niweze kufanya utambulisho wa wageni ambao wamefika mahala hapa. Awali ya yote kabisa, naomba, sijajua msingi kama atakuwa nimevunja itifaki au vipi, lakini naomba nimtambue mdogo wangu kabisa wa damu, anaitwa Ismail Alfani Majuta. Ni mdogo wangu kabisa, naomba anyoshe mkono awasalimie. Kwa hiyo bwana harusi mwenza ni mdogo wangu kabisa, wala si kwamba ni rafiki, ni mdogo wangu kabisa. Naomba pia niwatambue wadogo zangu, kaka zangu na dada zangu wote walioko hapa. Naomba basi kipekee wasimame juu, wanyoshe mkono na waweze kuwasalimia. Na hao ni wadogo zangu baadhi na kaka zangu ambao wameweza kufika mahala hapa. Lakini pia naomba kutumia fursa hii kuwatambulisha mashangazi zangu wote walioko humu ndani. Wasimame wapunge mkono. Naam, nashukuru, hao ni mashangazi zangu. Naomba pia nitumie fursa hii kutambulisha baba zangu wadogo na baba zangu wakubwa wote walioko humu ndani, wasimame wapunge mkono. Asante, asante. Naomba nimtambulishe mama yangu mdogo ambaye ni mke wa baba yangu mdogo. Mama yangu mdogo, popote ulipo naomba usimame. Naomba nitambulishe mama zangu kwa sasa. Naomba nimtambue mama yangu mlezi, Mama Masudi, popote ulipo naomba usimame ujitambulishe. Huyu ni mama yangu mlezi. Naomba nimtambue bibi yangu kipekee kabisa, ambaye inawezekana alitangulia, lakini leo hii basi nimemletea mwenzake. Naomba asimame ajitambulishe, Bi Masudi. Asante. Naomba nimtambue mama yangu mzazi popote alipo, mama yangu mzazi popote alipo. Kwa upande wa zangu pia naomba nitumie fursa hii pia kuwatambua marafiki ambao wameungana na ndugu zangu kuja kusherehekea sikukuu hii. Marafiki, sio wafanyakazi, marafiki. Hao ni wafanyakazi wenzangu kwa maana ya walimu, madereva na timu yote ambayo inapatikana katika ofisi yetu. Kwa nukta hii naomba niishie hapa. Kama utambulisho utatokea baadaye nitaendelea. Nashukuru sana.
Jamani, huo ndio utambulisho Wa bwana harusi wetu namba moja. Mtume swalla sallam anasema wa masumia linsanu illa binisyan, au kuitwa mwanadamu isipokuwa kwa ajili ya kusahau sahau. Pale aliposahau kumtambulisha mtu mmoja au mama mwingine, msiweze kustaajabu jamani, kushika hii maki ni kazi kubwa sana, huwa inamtetemesha mtu. Alafu ukizingatia siku ya leo ni siku ya furaha yake, hapa alipo hawaoni, anakuja kuangalia kwenye video baadaye, ala fulani kumbe alikuja. Hili ni jambo la kawaida. Hivyo unafikiri kuna baadhi ya watu wamesahaulika kwa sababu wameshaona tayari kaongeza. Ujue umewasahau wake zako, ujue una wake wengi wewe, mashemeji zako. Jamani, ndio hivyo, wapo kasahau, msamehe kwa sababu yeye ni mwanadamu kasahau. Hivyo naipeleka maki hii kwa bwana harusi wetu namba 2, naye aweze kututambulishia wazazi na familia yote kwa ujumla, tuweze kufahamiana ndugu jamaa na marafiki. Karibu sana ndugu yangu Ismail.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wa ma kunna linahtadiya. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa nafasi hii, na ningependa moja kwa moja kwenda jambo lile nilopewa nilifanye. Kwa haraka haraka ningependa kuanza kama itifaki inavyotaka. Nianze na bibi yangu mpendwa, mlezi wangu wa siku zote mpaka nimefikia hapa. Ningependa kumtambua bibi yangu, Bibi Salma. Naam, baada ya bibi yangu ningependa kumtambua mama yangu kipenzi, popote alipo aweze kusimama. Bila kusahau mama yangu ameongozana na wadogo zake ambaye ni mama zangu wadogo, na hapo hapo pia ningependa kuwajumuisha na wajomba zangu kwa ujumla, ningependa aweze kusimama. Naam, bibi yangu kwa bahati nzuri anao ndugu akiwa na familia yake kwa ujumla waweze kusimama. Naam, kwa ujumla ningependa kutambua wageni wengineo wote waweze tu kutoa salamu kwa pamoja. Kwa hayo machache nadhani nimekuwa nimemaliza.
Pale mwanzoni nilisema wama sumia al-insanu illa binisyan, haukuitwa mwanadamu isipokuwa kwa kusahau sahau. Leo ni siku ya walimatul harusi kwa ajili ya kuwapokea vijana wetu wapya ambao wamekuja katika familia yetu. Lakini huwezi kushangaa kila mtu kamsahau mkewe, mnajua hivyo. Sasa hawa watu waliokuwepo hapa nashindwa kuwapa maiki kwa sababu siwajui. Basi kwa kutumia wakati huo, naomba nielekee tena kwa Abdurazaki. Umesahau mdogo wangu, naomba utambulishie mkeo, kisha na bwana Ismail ututambulishie mkeo, maana tusi atuelewe huyu ndo Abdurazaki au huyu ndo Ismail, kwa sababu mmekaa hivi, hata mkawa mmekaa hivi vice versa, lakini hatujui. Karibu.
Kabla nashukuru sana. Kabla sijatambulisha mke wangu, naomba pia kutumia fursa hii kwa sababu alikuwa hayupo, amefika sasa hivi. Naomba kumtambua baba yangu mlezi au baba yangu mdogo na baba yangu mlezi pia. Naomba MC, naomba kumtambua baba yangu mlezi na baba yangu mdogo pia. Bwana Amri asimame na sawa. Naomba kwa pamoja na mama yangu mdogo wasimame kwa pamoja. Asante sana. Basi naomba mke wangu kwa majina yake anaitwa Tausi Nurdini Rashidi. Ni mgeni katika familia yetu, Naomba leo wote tuungane pamoja kumpokea kuanzia leo, naye ni sehemu ya familia yetu. Asante sana.
Vigelegele wa Manyema. Wa Manyema, mbona mmelala? Shida nini wa Manyema? Nafikiri tunashukuru sana kwa utambulisho wa kumtambua shemeji yetu, bi harusi wetu Bi Tatu Nurdin. Karibu sana, karibu sana katika ukumbi wetu. Tunashukuru sana kufahamu. Halikadhalika napeleka maiki hii kwa ndugu yetu Ismail, naye atutambulishie mke wake tuweze kumfahamu. Karibu ndugu yangu.
Asante sana. Kabla sijaendelea, pia ningependa kutambua uwepo wa mjomba wangu ambaye ni mlezi wangu, kanisomesha mpaka nimefikia hapa, Bwana Amri Masudi akiwa pamoja na shangazi yangu pia vile vile. Mke wangu ambaye itakuwa ni bi mdogo baada ya kuwa na bi mkubwa kwa wakati mrefu, sasa nikaamua kumtafutia bi mdogo wake, Bibi Tatu Mbaraka Mbonde. Asante sana.
Asante sana kwa utambulisho, japo nimeambiwa kuna watu wengi sana wamesahaulika, hivyo mtatuia radhi kutokana na muda umetutupa mkono, inabidi tuendelee kwenye matukio mbalimbali ambayo yamejiri, kwa sababu hatutaki lengo letu kufika usiku. Lengo la sherehe hii inaitwa ni walimatul harusi. Mama na walimatul harusi. Nini maana walimatul harusi? Walimatul harusi, yani walima ni chakula jamani. Tumekusanyika hapa tupate chakula cha pamoja tuondoke. Sasa naona muda unazidi kwenda, hatutaki kutoka usiku na wengine wanakaa mbali sana. Hivyo bila kupoteza muda, hawa maharusi wetu mnaona hapa, sisi ni wanafamilia na familia huwa ina utaratibu wake. Kabla sijaendelea na upande wa bibi harusi, nafikiri kuna wageni wamefika kule. Naomba upande wa bibi harusi Bi Tatu Baraka Bonde, naomba ututambulishie familia yako ili tuweze kuifahamu, ndugu jamaa na marafiki. Karibu sana.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi aitwaye Bi Zainab asimame, na pia mawifi yangu wote waliokuwepo waliohudhuria kwenye sherehe hii wasimame kwa pamoja, na mdogo wangu mpenzi badala ya mimi ndio yeye. Nipenda kuishi hapo kwa sababu wengine wana matatizo hawakuweza kufika kwenye sherehe hii, wamewakilisha hao. Asanteni sana.
Asante sana, asante sana DJ wangu Wili. Asante sana kwa kazi nzuri. Pia nashukuru sana kwa utambulisho mzuri wa bi harusi wetu Bi Tatu, mashallah, akatambulisha kwa ufupi na watu wamemuelewa kwa haraka. Kabla ya kuendelea na taratibu zingine, kutokana na muda wetu, wageni waalikwa wengine ambao ni upande wa bi harusi wetu walichelewa kidogo kutokana na hatua za hapa na pale. Nafikiri DJ wangu, naomba unikaribishie wazazi wa Bi Tausi Nurdin wakiwa online sasa hivi. Naomba tusimame jamani, tuwapokee wazazi wa bi harusi wetu. Karibuni wazazi wa bi harusi wetu Bi Tatu, karibuni sana. Vigelegele jamani, tuwapokee jamani, tuwapokee ndugu zetu, mashallah.
Asante sana na karibuni sana wazazi wa bi harusi wetu Bi Tausi Nurdin. Poleni sana kwa sababu bwana harusi wetu atutambulishie mtu mmoja muhimu, maana naye kidogo alichelewa kwa sababu alienda kuwapokea wazazi wa bi harusi, kawafuata mbali sana kwa mahaba. Barakallah, Allah amlipe kila la kheri. Naomba ututambulishie tumfahamu.
Yangu mzazi kwa pamoja asimame pamoja na wale wote alioambatana nao. Asante sana, asante sana. Nashukuru sana.
Uko salama, alhamdulillahi rabbil alamin. Hivyo bila kupoteza muda, namleta bi harusi wetu aweze kututambulishia tuweze kujua ndugu jamaa na marafiki. Bi harusi Bi Tausi Nurdin, karibu sana, karibu sana.
Kwanza kabisa napenda kumtambulisha mume wangu kipenzi aliyefanya mimi leo kuwa. Napenda pia kumtambulisha mamangu mzazi aliyefanya mimi leo kusimama hapa. Naomba usimame. Napenda kuwatambulisha dada zangu wote mliofika hapa kwa ajili yangu. Napenda kuwatambulisha wadogo zangu pia mliofika hapa kwa ajili yangu. Napenda kutambulisha wanangu mliofika hapa kwa ajili yangu, naomba msimame. Napenda pia kumtambulisha somo wangu alionifundisha mambo mbalimbali. Naomba pia kutambulisha watu ambao wameongozana na somo wangu waliokuwa wananipa darasa jinsi ya kuishi na mume wangu, jinsi ya kumlea. Asanteni kwa kunisikiliza, nimemaliza.
Kumbuka ubavu wake ndio cha kwanza. Mashallah, raha sana. Tabarakallah ahsanal khaliqina jamani. Na bila kupoteza muda, kutokana na sherehe yetu ndio kwanza inaanza. Napenda kuwakaribisha watu hawa. Hawa ni watu kabla ya wengine kuja, inabidi hawa waje wakabidhi mikoba, yaani wanakabidhi madaraka au mamlaka kwa yale waliokuwa nayo. Sasa leo wanavua taji la ufalme, wanawapa wenzao, na waleta hawa watu kwa ajili ya kuwakabidhi mamlaka. Hawa si wengine jamani, sisi tumeoa sehemu mbalimbali kabisa. Sasa tumeoa sana kule India kule. Tunawaleta, atakuja ndugu yangu Bwana Othman akiambatana karibu kabisa sanjari na mkewe kipenzi anaitwa Bi Priyanka Chopra. Mashallah, vigelegele wazazi. Halikadhalika akiwa sanjari na Mrs. Omar Bin Isa, huyo bibie naye kutoka India vile vile anaitwa Bi Kajal. DJ, naomba uniletee hao watu kwa ajili ya kukabidhi mamlaka.